Namna gani? Akasema potelea pote, huyu ninamhitaji, huyu ni chombo changu. Unajua kwa mwana tunaokoka. Wewe kama tulikuwa staarabu sana lakini sikiliza. Ukitembea majirani oya pastor picha mwana pastor picha, sikiliza. Tulikuwa wakorofi hivyo hivyo, lakini alipoingilia kati mwanaume katika kuchoka kule kule akasema njoo.
Njoo.
Pesa za kutafuta kwa kutumia mashetani ni hatari sana.
Kali. Danger.
Ngoja niongee nawe. Kuna jamaa mmoja amekuja pale nyumbani analia. Unajua kilio cha mtu mzima ni hatari.
Kali.
Kilio cha mtu mzima ni hatari.
Kali.
Kilio cha mtu mzima nini? Ni hatari. Analia. Anambia hivi, brother vipi? Mtumishi, naomba unisaidie. Kuna nini? Naomba unisaidie. Wanataka kuniua. Kina nani? Wanakuja. Wako wapi? Natoka nje niangalie labda kuna watu nje. Hamna watu. Wako wapi?
Wanakuja. Wanakuja.
Shida aliingia njia isiyo sahihi.
Ndio.
Hatukuwa hivi mwanangu.
Ndio.
Yaani tulikuwa choka lakini ndo mtuisha kama hapo kinyama.
Yes.
Ndo hivi anatuchomoki. Tulishakubali kukaa huku. Ndo tulishakubali kufia huku mwanangu.
Yes. Ndio.
Tulishakubali kufia huku. Kama ni starehe za huko pote ya pote achana nazo. Lakini tumekubali kufia hapa.
Yes.
Wakasema kuna watu wamenitafuta kutoka kwenye mtandao. Wamesema kwamba wao ni wafanyabiashara. Unisikilize vizuri. Usipokuwa na ufahamu utakufa kijinga. Usipokuwa na akili unaweza ukafa kijinga.
Ndio.
Wamemtafuta kwenye mtandao wanasema tunataka tufanye biashara na wewe. Hizi simu hizi touch. Si Facebook wengi kule, wengine wanakaa hivi. Mwingine anajiangalia hivi. Sijui anaangalia ili kiweje. Wanajua wenyewe huko.
Ndio.
Mwingine anafanya tu hivi. Hivi tuko kweli yani. Amekaa pale wakamtafuta. Wanasema wao ni wafanya biashara, wanaweza kumkopesha pesa kwa muda mfupi na akawa tajiri. Wao wanasema biashara yetu ni ya mtandaoni. So unajua hakuna anayekataa pesa eh? Kila mtu anataka mafanikio, si ndio?
Pesa.
Lakini njia gani ya mafanikio? Alipoingia hapo wakamtafuta, wakamtumia document, wakamwambia basi tupe namba za WhatsApp. Akawapa namba za WhatsApp, wakamtumia document WhatsApp, wakamwambia unaijaza, ukishaijaza unanitumia tena. Wamejaza, wamejaza, wamemaliza. Ghafla wakamwambia sasa biashara yetu huwa inaenda kwa sadaka. Akashtuka. Sadaka tena? Hii biashara gani? Hii biashara gani ya sadaka?
Sadaka.
Hii biashara inaelekea wapi? Sadaka. Akasema okay, sawa, haina shida. Wakamwambia lakini sadaka utatoa wewe. Ni kati ya mbuzi, ng'ombe au kondoo. Uchague kimojawapo, sisi tutakutolea. Yaani wao watatoa ile sadaka, sio yeye, wao watatoa sadaka. Akasema mbuzi. Aliposema mbuzi, ghafla, unisikilize, shetani yupo ni halisi. Kama hutaki kuokoka, kama hutaki kukaa na Yesu, nikwambie shetani yupo.
Yupo.
Na anawatesa watu.
Ndio.
Amekaa ndani, wakampigia simu. Akamwambia sasa tunakuja. Anasema mbona hamfahamu nyumbani kwangu? Wakamwambia hivi, sisi tunapofahamu. Hapo ulipokaa pembeni kuna kochi. Mbele yako kuna skrini. Kushoto kwako kuna ndoo. Lazima uwe na mawenge. Hakuna mtu hapo uko wewe na simu. Hapa anaanza kuelekeza vitu vya ndani. Lazima uwe na mawenge.
Ndio.
Anashuka. Pembeni hilo kochi limekaa hivi. Mlangoni hapo pazia ni hii na hii na hii. Umeweka kufuri, si ndio? Akasema ndio. Sasa tusikilize. Tutakachokisema nataka kuelewa. Kuokoka kuna faida ya ajabu, japo watu hawajajua siri hii.
Ndio.
Kuokoka kuna faida ya pekee, watu hawajaelewa.
Ndio.
Sio tu kwamba tunavuta kwamba uje kanisani, hapana. Lakini unachokuambia ukiokoka iko faida ya ajabu. Amekaa pembeni. Wakaona sasa, sikiliza. Ingia chumbani kwako. Weka ndoo kubwa pembeni. Yaani kwenye kona, afu iache wazi. Baada ya dakika kadhaa pesa zitaingia. Pesa hizi tunazozitafuta, unaweza ukafa kijinga ukaacha watoto yatima kwa sababu ya kutafuta pesa.
Ndio.
Alipotafuta pale Akaona kama hakueleweki, akakimbia. Huyo mbio kwa mchungaji. Mchungaji, sielewi kinachoendelea. Wakamwambia unakokimbilia tumekuona, usiende kwa mchungaji. Akarudi, tutakuua. Sasa wakamwambia, kesho ikafika, wakamwambia tunakupa tena. Huyu jamaa kazi yake ni fundi gereji, na gereji yake na vifaa vyote pale vya umeme na kila kitu. Ndani kuna skrini. Wakamwambia leo kufika saa 2 vitu vyako vyote vya umeme vyote vitakuwa vimeungua. Akahisi kama ni utani. Skrini imeungua, kochi upande moja likaungua, moto ulikotoka haijulikani, haieleweki moto ulikotokea, haijulikani kitu hicho kilichotokea.
Haijulikani.
Anaenda ofisini kwake vimeungua. Wanamwambia sasa usalama wako ni kukubali masharti yetu. Sikiliza, ndio wale walikuwa wanabembeleza kwamba njoo tufanye biashara. Ni kweli shetani anaweza kukubembeleza kwamba wewe ni mzuri, kwamba wewe unaweza, lakini hujajua lengo lake. Lengo lake anataka kukunyonga mama, lengo lake anataka kukunyonga baba, lengo lake anataka kukuangamiza. Ni heri uchangamke, useme potelea pote, kama biashara nitafanya kwa namna nyingine, lakini sio kwa hiyo njia.
Yes. Ndio. Ndio.
Dhambi ni mbaya, watu wanatia huruma, wanalia sana.
Hey. Ndio.
Dhambi ni mbaya, ni mbaya mno. Lakini yule kijana alipata ufahamu, sema ufahamu, alipata akili, akasema nitarudi kwa baba. Na mimi nasema leo jioni ya leo, unapopata ufahamu, kimbilia kwa baba yako aliyekuumba, anajua thamani yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanadamu hawajui, lakini yuko anayejua thamani yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Wanadamu hawaelewi, yuko anayeelewa umuhimu wako.
Ndio. Yes. Ndio.
Yule yule aliyekuwa anasema nakupenda, anatoka hapo, kutoka mbwa wewe. Kumbuka ndio yule alisema nakupenda. Wanadamu tupendeni, upendo upo.
Ndio.
Yuko mwenye upendo wa kweli ambaye ukilala njaa anasema bado wewe ni mwanangu, ukikosa chakula anasema bado wewe ni mwanangu, ukichoka sana anasema bado wewe ni mwanangu, vyovyote vile ulivyo anasema bado wewe ni mwanangu.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Hela huna, maisha mazuri huna, hata Yesu mtaki.
Huna. Why? Hatari.
Ni kweli hii akili kweli?
Danger.
Kila kitu huna, hata Yesu humtaki.
Huna.
Huruma sana. Bahati mbaya baba, watu hawaelewi, hawajui tunaposema kuokoka kuna raha, na hatujui kesho yetu, hatuijui rafiki yangu.
Ndio. Ndio.
Brother, kesho yako huijui, mimi nakwambia kesho yako hujui.
Ndio.
Mdogo wetu mmoja kwa anamwambia mchungaji hapa, hakujua kama atakufa, hakujua. Napopokea taarifa nikiwa hapa mkutanoni, moyo ukauma. Ametoka anaenda kanisani na pikipiki, hakujua kitakachotokea. Ghafla amegongana na bodaboda mwingine, yeye amekufa pale pale. Lakini asante kwamba amefia, kwamba ameokoka. Hilo halitupi shida, ni kwamba amechukuliwa, lakini alikuwa ameokoka.
Yes.
Sasa fikiria mimi na leo tunapanda bajaji, unapanda bajaji, unatembea kwa mguu, hujui kesho yako hivi ukifa utakuwa mgeni wa nani?
Wanani?
Utakuwa mgeni wa nani mbinguni? Nani atakaye kupokea?
Ndio.
Nani atakupokea? Mama, hebu maliza bwana, kitu mmechunga kwa mkubwa sana. Huyu atakuwa mgeni wa nani mtu? Hata anataka kuokoka, haelewi atakuwa mgeni wa nani?
Wanani? Wanani? Nani?
Huko mbinguni atakuwa mgeni wa nani?
Wanani?
Familia imemkataa, ndugu zake wamemkataa, atakuwa mgeni wa nani? Ni yeye aokoke.
Nani? Hey!
Hata ukifa uwe mgeni wa Kristo, tutakuimbia na nyimbo, hatuishi tu hapo, unaenda mbinguni mwanangu, unatinga mbinguni, hata kama wengine walikukataa, lakini mbingu unayo.
Hey! I say,
Jamani, makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nataka niongee tu taratibu nikukumbushe. Naomba utulie. Amezungumza kisa kimoja, mtu mmoja mwenye huruma kuliko watu wengine wote.